Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha tena siku ya leo katika mfululizo wa masomo yetu. Tumekuwa tukijifunza somo la Roho Mtakatifu, uhusiano wa Roho Mtakatifu na mwanadamu, na tuliona ya kwamba kwa muktadha wa somo hili mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni wanadamu ambao wanaamini na sehemu ya pili ni wanadamu wale ambao bado hawajamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na tukasema katika makundi yote haya mawili Roho Mtakatifu anahusiana nao, lakini anahusiana nao kwa njia tofauti. Na tumeanza somo letu kwa maana ya kuangalia uhusiano wa Roho Mtakatifu na muamini, na tumeshaangalia kazi nne ambazo Roho Mtakatifu anafanya akiwa ndani ya muamini. Tulisema Roho Mtakatifu na muamini anaweza kuwa ndani, anaweza kuwa juu na anaweza kuwa katikati yao. Na katika ile kuwa ndani ya muamini tumeshaangalia kazi nne ambazo tulizisema hapo awali. Na leo tunataka tuendelee kwenye kazi nyingine tatu ambazo tunaziangalia siku ya leo. Kazi zile nne ambazo tulizisema ni kwamba ya kwanza, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya muamini anakuwa mwalimu. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya muamini anakuwa anamkumbusha muamini kwa yale ambayo Mungu ameyasema na yale ambayo Yesu alikuwa ameamuru. Lakini jambo la tatu tulisema Roho Mtakatifu akiwa ndani ya muamini anampiga muhuri yule muamini ili yule muamini aweze ajulikane ya kwamba yeye ni mali na milki ya Mungu. Na jambo la nne ambalo tulisema ni kwamba Roho Mtakatifu anakuwa ni arabuni ya urithi wa yule muamini. Unaweza ukaangalia video ile tumeiweka hapa chini ambayo unaweza ukaifuatilia na ukaipata kwa undani hayo mambo manne Roho Mtakatifu anafanyaje akiwa ndani ya mtu. Leo nataka tukaangalia mambo matatu ambayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyetuzaa sisi na kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo pale anaposema ametupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, huyu aliyetupa huo uwezo wa kufanyika wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu ndiye anayetutakasa. Kwenye video yetu nyingine ya ufahamu wokovu tumeangalia namna gani ambavyo kuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu, kati ya roho ya mwanadamu na wokovu. Kuna uhusiano gani kati ya nafsi ya mwanadamu na wokovu, na uhusiano gani kati ya mwili wa mwanadamu na wokovu. Na kwenye eneo la nafsi tulizungumzia namna gani ambavyo nafsi zetu zinapaswa kuwafanywa upya, yaani maana yake to be renewed. Na huyo mtu ambaye anatutakasa au anatusanctify au ana renew our mind, huyo ni Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu, hiyo ni kazi nyingine ambayo anaifanya akiwa ndani yetu. Lakini kazi nyingine ambayo nataka leo tuiangalie ni kazi ya tatu ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuzaa matunda ya Roho, au kwa lugha nyingine unaweza ukasema kukua kiroho. Na kwa hiyo leo tunaenda kuangalia hayo mambo matatu. Kwenye jambo la kwanza, Roho Mtakatifu tunaona anahusika katika uumbaji wa dunia. Roho Mtakatifu anahusika katika kuzaliwa kwa Yesu, na Roho Mtakatifu anahusika pia katika kuzaliwa kwa mwana, kwa sisi ambao ni wana wa Mungu. Sasa tofauti iliyopo hapa ni kwamba Roho Mtakatifu wakati wa uumbaji wa ulimwengu, Biblia inasema na Roho Mtakatifu akakaa juu ya vilindi vya maji. Lakini pia wakati wa Mariamu, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu, malaika anamwambia Mariamu ya kwamba Roho Mtakatifu atakujilia naye atakuwa juu yako, naye utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba anapodili na mtu anayezaa, naomba nitumie maneno ya moja kwa moja. Roho Mtakatifu anapodili na mtu anayezaa au anapodili na mtu ambaye anatakiwa kuzalisha jambo, huwa anakuwa juu ya, lakini kile kinachozaliwa huwa anakuwa ndani ya, huwa ni process ya yeye kuwa ndani, anakizaa anapokuwa ndani. Kwa hiyo sisi tulipomwamini Yesu, na pale ambapo tumeshawishika na kumwamini Yesu, tulipomwamini Yesu aliyefanya sisi kuwa viumbe vipya na kufanya yale ya kale yakapita, na akafanya roho zetu zikazaliwa kwa upya, na akafanya mioyo yetu ikazaliwa kwa upya. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16, Yesu anamwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kitabu hicho cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6, mstari wa 6 yule anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo anamwambia kuzaliwa mara ya pili maana yake tunazaliwa na roho. Kwa hiyo sisi tunapozaliwa mara ya pili, na kama ufuatilia lile somo kwamba tunapookoka maana yake roho zetu zinazaliwa mara ya pili, roho zetu tunapewa roho mpya ambazo zinazaliwa mara ya pili. Anayefanya huo mchakato wa kutuzaa mara ya pili katika uungu, zile nafsi tatu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Hiyo nadhani inaeleweka. Sasa tuende kwenye ile sehemu ya pili ambayo ni ya kututakasa. Tumesema mwanadamu anatakaswa, na utakaso wa mwanadamu unatokea katika nafsi, pale ambapo baada ya roho yako kuokolewa, sasa nafsi yako inakuwa inatakaswa. Katika somo letu lile la uhusiano wa nafsi na wokovu. Sasa hapa katika uhusiano wa Roho Mtakatifu na mwanadamu, Roho Mtakatifu akiwa ndani, kitu kimoja anachokifanya ni kukusaidia wewe na kukutakasa wewe katika siku kwa siku. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ambaye anakuwa kama vile guidance, anakuonyesha kwamba hapa leo fanya hivi na hivi, hapa leo fanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni kama vile anakufundisha, lakini kwa lengo la kutakasa. Sasa unaweza kusoma kitabu kile cha Wagalatia mlango wa 5 mstari ule wa 16 mpaka wa 18, na naomba tutaenda kusoma. Sasa basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tunaona hapa Biblia inatuambia enendeni kwa Roho nanyi hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo tukienenda kwa Roho Mtakatifu, Biblia inatuhakikishia kwamba hatutazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayejua namna ya sisi kufanya ili tutakasike. Tumesema tukienenda kwa Roho, na hapa Biblia inatuambia nendeni kwa Roho. Biblia ya Kiswahili inaonyesha yule Roho ni Roho Mtakatifu, lakini tunafahamu kwamba Roho Mtakatifu amefungamanishwa na kujumuishwa na nini? Na roho zetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni sawasawa na uchukue maji kwenye chupa moja alafu uchanganye na maji kwenye chupa nyingine, vile ambapo huwezi kuona tofauti ya yale maji, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu alivyochanganywa au tulivyounganishwa na roho za kwetu. Kwa hiyo anaposema nendeni kwa Roho, maana yake anamaanisha two in one, nendeni kwa roho zenu ambazo zimeshaokolewa, ambazo zinafuata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo it is as equal as to say enendeni kwa Roho Mtakatifu, au ni sawa na kusema enendeni mkifuata roho zenu, kwa sababu roho zetu ambazo zimeshaokolewa, zimeshatakaswa na zimeshapigwa muhuri na ni takatifu. Kwa hiyo anaposema nendeni kwa Roho, anamaanisha hizo roho zote, roho maana Roho Mtakatifu na roho zetu. Alafu anasema enendeni kwa Roho nanyi enendeni kwa Roho, anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetutakasa. Katika kipindi kile kilichopita tulionyesha kwamba Roho Mtakatifu anapokupitisha njia anapokutakasa, maana yake ni anakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anataka, alafu anabadilisha akili yako ukimpa ruhusa katika meditation of meditate, anaenda katika akili yako ya ndani, subconscious mind, kwenye moyo wako, na anabadilisha misimamo yako, na wewe misimamo yako inapoanza kuenenda sawasawa na misimamo ya Roho Mtakatifu, maana yake unaanza kushinda dhambi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka hatimaye tunafikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio namna ambayo Roho Mtakatifu anatakasa. Lakini katika kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 5, la Mungu linasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunaona katika kitabu hiki tunaona kuzaliwa upya kwetu na kuoshwa kwetu kote kunafanyika na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa, ambaye unaweza ukasema, lakini Roho Mtakatifu pia ndiye ambaye anatuosha na kututakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo kazi mbili ambazo Roho Mtakatifu anazifanya. Sasa kazi ya tatu tumesema ni ile kazi ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuzaa matunda ya Roho ndani yetu. Na hapa natamani unisikilize, kwa sababu tukifika kwenye Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu aliyeamini, kuna kazi ambayo anafanya ambayo ni tofauti na kazi hii ambayo akiwa ndani. Na kwa sababu tukifika kule tutaeleza zaidi, lakini leo nikwambie tofauti. Tofauti ya Roho Mtakatifu kubwa akiwa ndani ya mtu na Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu. Akiwa ndani ya mtu, maana yake anatengeneza tabia za mtu, anatengeneza tabia za kwako ili zimfananie Kristo. Akiwa juu ya mtu anakupa nguvu wewe ili uweze kufanya kazi ya Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea Roho, nanyi mtapokea nguvu akiwajilia Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapotujilia juu yako, maana yake unapata nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka atakapoajilia nani?
Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweza akakufundisha, anaweza akakukumbusha mambo yote ambayo Mungu amekuambia, anaweza akakutakasa, unaweza ukakua katika tabia njema, lakini kama hayuko juu yako huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa ujasiri na kwa matokeo. This is the difference. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anasema, kwa mfano, watu ambao wanasema hakuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu hakuna, ni sio kitendo cha tofauti na kuokoka. Maana yake ni kwamba utajikuta sehemu nyingi wanaufahamu neno la Mungu, wakati mwingine hata tabia zao zimebadilishwa, tabia zao zimeshaanza kumfanania Kristo kwa namna fulani, na wale ambao wameweza kudwell ndani ya Kristo na kusikiliza Roho Mtakatifu, wengine hata wamefikia viwango vya juu sana vya kubadilishwa tabia zao na kukua kwao kiroho kumekuwa sana, lakini utaona kuna udhaifu sehemu moja katika kutenda kazi ya Mungu. Na kwa sababu wewe unataka, tunajifunza hapa, kaangalie makanisa ambayo au madhehebu ambayo kwa sababu tunajifunza, ukichunguza madhehebu ambayo hayaamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, utaona ya kwamba wana ufahamu mwingi sana wa neno la Mungu, lakini wana nguvu kidogo, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu na kumbatiza ndipo anapompa nguvu. Kwa hiyo unaweza ukawa unafahamu mstari mmoja tu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mstari huo mmoja, Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu ambaye anafahamu huo mstari mmoja, anaweza akafanya wonders, anaweza akafanya maajabu katika kufanya huduma ya Mungu. Lakini unaweza ukafahamu mambo mengi sana katika Biblia, ukawa na ufahamu mwingi, lakini ukawa na nguvu chache, kwa sababu Roho Mtakatifu hajakujilia juu yako. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke huku Yerusalemu mpaka atakapowajilia Roho Mtakatifu, ndipo mtoke. Yaani haijalishi nimewafundisha miaka mitatu, umekaa na mimi miaka mitatu na nusu, nimekuwa nikiwafundisha na mkiona nikifanya miujiza, nimewafundisha kuomba, nimewafundisha kila kitu ambacho kinatakiwa, siri zote nimewaambia, lakini msitoke kwa sababu bado nini? Bado hamna nguvu. Kwa hiyo hapo tumeshaenda kwenye hatua nyingine. Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu, maana yake kazi yake kubwa, the primary job, ni kumpa nguvu yule muamini ili aweze kutenda kazi ya Mungu. Sasa tuna connect kwenye matunda na matunda ndani ya mtu na karama juu ya mtu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, maana yake anamsaidia huyu mtu kuzalisha matunda yafananayo na toba. Anamsaidia kuzalisha matunda yafananayo na nini? Na toba. Kitabu kile cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 18, Biblia inaelezea, kuanzia mstari wa 19, Biblia inaelezea matunda hayo ya Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa anasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Kwa hiyo hayo mambo yote mema, Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kuyazaa ndani yako. Lakini karama za Roho, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, akiwa na dini ndani ya mtu, hampi karama. Akiwa na dini juu ya mtu ndio anampa karama. Kwa mfano zile karama, kuna karama zile 9 ambazo tunazisoma katika Biblia. Zile karama 9 Mungu anaziachilia kwa mwanadamu katika uhusiano wake na mwanadamu, ambapo Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu, na zile karama zote ni kwa ajili ya function. Kwa hiyo sasa kuna jambo ambalo ni la msingi sana kulifahamu sisi kama wanafunzi wa Yesu. Jambo la kwanza ni kwamba haimaanishi tabia zako au matunda yako, matunda ya Roho yanapoonekana kwako ndio umekuwa na nguvu ya kiroho. Tunda la Roho linapokuwa na kukomaa ndani yako linakufanya wewe ufanane na Kristo, ukue kiroho, ndio inaitwa kukua kiroho. Kwenye Biblia kitabu cha Waefeso mlango wa 4, Biblia inasema kwamba Yesu alitoa wengine kuwa manabii, kuwa mitume, kuwa walimu, kuwa wachungaji, ili kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, ili wafikie cheo cha utimilifu, alafu huduma itendeke. Kwa hiyo unapokamilishwa hapa, maana yake ni wale watu wanatengenezwa katika tabia zao, katika ukuaji wao wa kiroho. Alafu baada ya kujua neno la Mungu, baada ya kukua, ili huduma itendeke sasa unahitaji karama za Roho Mtakatifu ambazo tunaziona pale kama ambavyo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 Yesu akiwaambia nanyi mtapokea nguvu akishawajilia nani? Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa hiyo sasa kuna vitu viwili ambavyo kwenye sisi wanafunzi wa Yesu au kwenye kanisa watu wanachanganya. Jambo la kwanza ni kwamba mtu anafikiri akiwa na karama amekuwa kiroho. Karama hazikufanyi, utendaji mzuri wa karama haufanyi wewe ukue kiroho.
Bali ni mabadiliko ya ndani ya tabia zinazomfanania Kristo, ndiyo maana yake umekuwa kiroho. Kwa hiyo tunda la Roho ndilo linaonyesha ukuaji wa kiroho, lakini karama za Roho zinachokifanya zinaonyesha utendaji wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini hapo utakuwa umepata na umefurahi. Next time tutaenda kuangalia kazi nyingine ambazo Roho Mtakatifu anazifanya anapokuwa ndani ya muamini, na tutaendelea na somo letu. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.